Kwingineko, wanawake wengi hubaguliwa katika jamii, haswa wale ambao hawana uwezo wa kupata mimba. Hali hiyo basi husababisha waume wao kuwapa talaka na vilevile kuwafurusha nyumbani pasi na kujua pengine matatizo hayo ni ya kiafya tu. Victor Muturi alitembelea familia moja huko Wajir na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Karibu katika eneo la Tulatula, takriban kilomita 40 kutoka mji wa Wajir. Tunakaribishwa na upepo mkali kuashiria eneo hili ni kame. Wengi wa wakaaji wa hapa ni wafugaji wa kuhamahama. Hapa wakaaji wanategemea ugavi wa maji kutoka kwa serikali. Lengo langu ni kukutana na Elima Mohamed mwenye umri wa miaka 31 ambaye pia ni mama wa mtoto mmoja.
Imefika lunch time. Iska soo baxday marka.
Elima anatuelezea masaibu aliyoyapitia baada ya kukaa kwa muda mrefu bila kujifungua mtoto.
Cunuga ku xigana waxaad iiga soo noqotay 7 bilood.
Nilikuwa nimeolewa na mfugaji mmoja kwa miaka kadhaa.
Ada xanuun unbay qabanaya intaas.
Nilikuwa na shida ya kutokuwa na mimba kila mara.
Adi lix cunug aa iga dhimatay, sideed maaha lix aa iga dhimatay.
Hatimaye mume wangu alinipa talaka na kunifurusha nyumbani kwa sababu ya hali yangu.
Markiin magaalada imaadana,
Hali hii ya kutoka mimba mara kwa mara ilisababisha mume wake kumpa talaka na kumfurusha nyumbani.
hay'addii markay tababartay isbitaalka ayaa isla xiriiray.
Jamii ya Kisomali inaamini kuwa mwanaume hafai kuishi na mwanamke ambaye ni tasa na ambaye hajifungui wana.
Isbitaalkii si fiican ii fiiriyey, ilmihii
Jambo hilo lilinipa wasiwasi pamoja na unyanyapaa kijijini.
isbitaalkeeda la igeeyey, daawaa liisii, daawadii aan isticmaalay, xanuunkii waa iga tagay.
Kutokana na unyanyapaa, Elama alihamia katika kijiji hiki cha Tulatula na miezi michache baadaye akakutana na Gakal Adan ambaye alimuoa kuwa mke wa pili.
Anaka dadka baadiyaha marka ma jeclin naaga ilmaha kale
Nilimwoa Elama baada ya kupewa talaka na mume wake kwa sababu alikuwa na matatizo ya mimba ya kupata mtoto baada ya kutokwa na mimba mara kwa mara, na miezi 2 katika ndoa yetu, Elama aliweza kupata mimba.
gabadhii waan isguursanay. 2 bilood Safe ayaa maaragtay training gelisay muddo 12 beri.
Kulingana na Adan ambaye pia ni mhudumu wa afya za kijamii eneo hili, alianza kumpa mkewe ushauri wa afya miezi 2 baada ya kupachikwa mimba.
Ilaa waqti badan clinic hata afar beri la qaadanaya, iyada waxay qaadatay
Baadaye nilianza kumpa mafunzo jinsi ya kutunza mimba na nimekuwa nikimpeleka hospitalini kwa ukaguzi wa kawaida. Siku ya kujifungua ilipofika, nilimpeleka hospitalini na sasa tumebarikiwa na mtoto mmoja msichana.
Membrasada maaragtay waan si aad ugu faa'iidaysanay.
Kisa cha Halima ni mojawapo wa visa vingi ambavyo akina mama wanapitia katika taifa letu la Kenya, visa ambavyo kweli vinatokana na ukosefu wa maarifa ya kiafya. Zahanati ya Tulatula imekuwa ya manufaa katika kijiji hiki, haswa kwa afya za kina mama kama Elama.
We treat outpatient cases. We treat minor ailments, maybe like diarrhea cases, respiratory tract infection, skin infections. So when we get a case which is a bit complicated, we do refer to Wajir County Hospital referral.
Ndoa za wake wengi pamoja na ndoa za mapema miongoni mwa wasichana wadogo zimekita mizizi eneo hili.
If a pregnant mother comes, we offer the antenatal services like taking history of the mother during admission, palpation. We give also health education to those mothers.
Shirika la Save the Children limekuwa mstari wa mbele kuhamasisha jamii katika eneo hili kuhusiana na umuhimu wa kutembelea vituo vya afya kwa matibabu mbalimbali.
We established 25 community units across the three sub-counties that we are supporting, where we have trained 425 CHVs. Among the 425 CHVs, 75% are women. Because we have given that opportunity to women, it is because that they are the priority group.
Zaidi ya visa milioni 4.2 vya utokaji mimba huripotiwa barani Afrika kila mwaka. Hii ina maana kuwa wanawake 22 kati ya wanawake 1000 wana matatizo ya kutokwa na mimba. Kulingana na maendeleo endelevu, yani Sustainable Development Goals, Kenya inafaa kuhakikisha kuwepo kwa afya bora kwa kila mmoja kufikia mwaka wa 2030.
Laakiin dadaalkani waxaad noogu imaaday Safe xaggeed.
Nashukuru shirika la Save the Children kwa kuwaelimisha wanaume na pia kuimarisha afya za kina mama na watoto.
Hooyadayaalka iyo aan isku xirayn isbitaalka.
Ninkuu soo waan kala tagnay, nin kale aan guursaday.
Ningependa kushukuru shirika la Save the Children kwa kumpa mafunzo mume wangu na pia kutusaidia kama jamii eneo hili kwa kukarabati zahanati yetu ndogo.
Markay tababartay isbitaalka ayaa isla xiriiray.
Ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha kuwepo kwa afya bora haswa miongoni mwa akina mama wajawazito. Victor Muturi, Runinga ya Ebru.
Sema ambulance ilidonatiwa na Safe ama.